Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuona kitu ambacho amekifanya Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram kuweza kubadilisha bio yake bwana. Nadhani hiyo story nimeshakuletea kwamba bwana alianza Harmonize kubadilisha bio ya Instagram ambako Harmonize akaandika yeye sasa hivi ni husband and father, lakini vile vile ni CEO wa Konde Music Worldwide label, lakini vile vile ni best artist of the year kwenye tuzo za TMA, Tanzania Music Award. Sasa hivi akafuata Kajala Masanja ambako naye pia akaweza kubadilisha bio ya Instagram ambapo yeye akaandika ni sasa hivi ni mother of Paula, lakini vile vile ni wife and manager of Harmonize, wife and manager of Harmonize, lakini vile vile ni actress and business woman. Kwa hiyo bio imebadilika pale. Sasa hivi Kajala anasema yeye ni wife, ni mke wa, lakini vile vile ni manager wa Harmonize Konde Boy Mjeshi. Watu wakaanza kujiuliza maswali mengi kwamba da, hata hajaolewa jamani, Hata hajaolewa tayari wameshaanza kujiita mke na mume, hata ndoa hawajafunga kweli? Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana naye akawa ameona hiyo kitu, akaja akaposti kwenye account kwenye app yake huko, alafu nakuja na kusema kwamba jamani, kumekucha na makucha yake, kumekucha na makucha yake, Telemundo bado inaendelea. Anasema huu mwezi tulishaona mengi sana, yani hatupumui, tushapewa jipya. Kwamba bwana mtu hata haujajiandaa bado kupumua vizuri, tayari ushapewa kitu kipya. So anasema huu mwezi jamani, mpaka kuja kuisha mpaka sasa hivi tumeshaona mambo mengi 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 sana. Anaendelea kwa kusema kwamba haya sasa hivi Kajala Masanja anajiita ni wife and manager of Harmonize Konde Boy Mjeshi. Huyu akaja akasema kwa baada ya ile pete tu tayari ni wife and husband. Anasema kwamba mambo ni marahisi siku hizi du hadi raha. Kwamba kwa hiyo baada tu ya ile pete sasa hivi ni wife and husband. Huyu anasema mambo ni marahisi kweli kweli siku hizi hadi raha. Kwa sababu hakuna kutoa jasho tena. Kusubiria mpaka ndoa. Sasa hivi watu bora hata wamesubiria subiria wakavishana pete ya uchumba. Kidogo wamesogea. Kuna watu sasa hivi yani ile kutongoza tu. Yani kabla hata mtu hajakukubalia umeshaanza kumuita mke wangu, nakupenda, naomba nikubalie mke wangu. Hatari. Watu wanawaisha mambo mbele. Yani asivyo swala zima la kuitana mke na mume sio hata hadi sijui mfanye nini. Yani hamna. Yani kisha kutongozana tu, yani hata kabla mjafanya tendo tayari nyie kuna watu wanaanza kujiita mke na mume. Huyo mwingine akaja akasema kwamba njaa ni mbaya sana ise, nampa pole Kajala Masanja. Wengi wanamuona Kajala kama vile njaa ndo ilikuwa inamsumbua, lakini ni mwanamke ambaye alikuwa anakula bata hata kipindi ameachana na Harmonize. Alienda Dubai akakaa kule kwa takriban mwezi mmoja, japo alisema kwamba anakaa huko miezi mitatu, wakala bata wakaishi kule. Njoo jiulize, mtu anatoka Tanzania nchini kwako unaenda kuishi nchi ya watu wengine kama nchi kama Dubai, maisha ghali kweli pale. Upange sehemu ya kufikia ule bata mpaka mwezi mzima, si kitu cha kitoto. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kidogo pesa ipo, pesa inaingia. Unaona bwana. So sidhani kama Kajala Masanja alishagawahi hata kuonekana labda sehemu ameenda kuomba hela au labda amepatwa na skendo kwamba bwana alishagawahi kukopa pesa la mtu lakini hajarudisha, labda anadaiwa sehemu fulani. Hajawahi kupatwa na hiyo skendo. Kwa hiyo ni mdada ambaye kiukweli alikuwa na maisha yake na huenda tayari kuna vitu ambavyo tayari ameshavitengeneza ambavyo ni msingi wa kuingiza pesa. Hata kama unamuona tu anakesha kwenye mitandao ya kijamii, anashinda kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna pesa ambayo inakuwa inaingia. Watu waishagafanya michirizi bwana, washatega. Kuna vyanzo tofauti tofauti. Walihangaika zamani na sasa hivi wakaweka vyanzo. Unajua wasanii wa zamani hawa bwana wengi unakuta mimi sifanyi muziki, sifanyi uigizaji, lakini maisha yake yanaenda. Kuna vyanzo ambavyo tayari ameshavitega kitega uchumi ambavyo vinaingizia pesa. Wanakuambia katika maisha usitegemee chanzo kimoja cha pesa, kwa sababu kuna kupata hitilafu, kile chanzo kikaungua, Kuna kupata wewe mwenyewe udhaifu fulani hivi ambapo unaweza usifanye tena ile kazi ambayo ulikuwa unafanya kukuingizia kipato. Kwa kama hauna chanzo kingine, maisha yako ndo pale yanakuwa kwa heri, the end, Waswahili wanasema. So let's say labda ulikuwa mkulima, umepata ajali, mikono huna tena, au sio? Utaendelea tena kulima kama manake ulikuwa hauna chanzo kingine, maisha yako pale itakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo Kajala mimi natumaini alikuwa na vyanzo vingine vya kuingizia pesa, hakuwa na njaa. Mwenye akaja akasema udogo ni mpumbavu sana, huwezi kumpenda, huwezi kumpenda kwa namna hiyo mwanamke. Anasema mpaka unampa maisha yako, maana mtu kukusimamia kazi ni sawa na umempa maisha yako. Itoshe kusema huyu dogo kapigwa ndumba na hajitambui. Kwa sababu kwamba ni mjinga wa mwisho, alisema hela zote atashika Kajala Masanja. Sasa tusubiri litakalofuatia. Kwa sababu kwamba tupishe huyu naye. Kwa sababu kwamba hivi mbona mimi kuna habari ambazo sizioni kama ziko sawa kwa Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba tushachoka ise. Mwingine akaja akasema maskini mwanamke anajua kujizalilisha huyu, alichora hadi tatuu ya shingo inavyouma hivi ile jamani, akatendwa. Leo hii eti na anajiita meneja. Kausomea wapi wewe meneja? Kiholela holela tu, alafu ndo kazi, ndo mziki upae, wakati hata English hajui. Anasema nikiangaliaga movie za zamani anavyoongea utazani mtoto kakaririshwa mistari ya Biblia. Anasema kwamba bibi anajizalilisha sana kwa hako katoto hapo. Eti nywele za siri zote zina mvi. Anasema kama nakuona unavyo haya bwana. Hapa kidogo ameandika mambo mazito. Akaja akasema acha makasiriko mwaya, hujamaliza kuzaa alafu usisahau wewe pia utazeeka kama yeye. No one is perfect as well. Anasema kwamba no one is perfect. We all make mistakes. Anasema oneni huyu, mineno yote hiyo inatokana inakutoka, huna hata haya, na wewe pia bado ni mwanamke, na kuonea huruma. Kwa sababu kwamba huu mwezi bora uende, bora unaenda ukingoni. Ijumaa tunaanza mwezi mpya, labda utakuwa na mambo ya maana mwezi mpya. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.